Alifurahikia kuingia top 4, katoka mapema. Biashara kadhalika alikwenda kaza vizuri mechi ya kwanza, ya pili akamfunga mtu hapa, naenda kule basi ukachoka zako tatu, kaisha njiani. Azam ndo kama ndo kabisa mapema asubuhi tu. Makedo achagui, Makebo sababu anafungwa na mtu mzima. Yeye ndo achagui tu. Timu imetoka sengine Ethiopia inaitwa sijui nani, si Djibouti, si Djibouti huko. Hapa hapa kampiga. Mara mwisho ukiangalia APR
Nazo.
1-0 kamba kikubwa, 2-0 apigwa. Kwa hiyo imebaki ku maintain tu kwa max za Simba, sababu ndio kila mwaka anafika robo finali. Ndio hizi nafasi nne zimebakia. Na Yanga hii kufanya vizuri misimu mitatu. At least nimesaidia mpaka kubaki hizi nafasi nne. Lakini sio kwamba labda hizi nafasi nne zimebaki kutokana na ubora wetu wa ligi yetu, kwamba kuna timu zinaingia mara kwa mara. Na kingine sababu hakuna timu zingine huko hamna mataifa mengine ambayo yanafanya vizuri zaidi. Sasa hivi kama hivi Sudan nao hivyo nao kama shaporomoka kwa Sudani, ukija ligi yenyewe hawana, Libya nao umeona hivi. Lakini watu wajipanga watu. Shamba mzuri. Kwa maana ikitokea siku Simba naye akiwa sasa ameshuka tu, nafasi tunazipoteza. Mpaka sasa hivi Simba ndio anatusaidia, yaani ukweli usemwe, kutushikia nafasi. Japokuwa Yanga iliongeza pointi nyingi kufika finali. Hai Simba ndio anatusaidia kwa sababu Simba kama huko Champions League, Simba kama maintain sana Champions League huko. Ikufika robo finali. Yaani ndio zina max nyingi huko kushirikishwa. Na Yanga mwaka jana kuingia robo finali, zikaingia timu hizi mbili robo finali zile kubwa zile, na kidogo ikasaidia ikaleta ile mantiki. Kwa hiyo ukiangalia kuna ubora wa ligi ama uimara wa hizi timu mbili. Mwa vitu tofauti tofauti. Yaani hizi nafasi hizi mzokopo nazo, ubora wa ligi au uimara wa hizi timu mbili.
Imara Simba na Yanga.
Mfano kama leo hii PSG, unaona kimekija Ulaya kule kufika mpaka finali, nusu finali. Alikuwa anafika kule kwa sababu na ubora wa ligi yao au uimara wa kikosi chao.
Imara kikosi chao.
Mfano mzuri hapo. Kuwezekana Simba na Yanga zinajitahidi, yani zinasajili wachezaji wazuri. Ndio maana wana compete na watu. Kwa hiyo naamini ligi yetu ingekuwa bora zaidi. Yaani ingekuwa bora zaidi, sisi tungefanikiwa zaidi kuliko hapa tulipofikia. Maana yetu ndio bado haina ubora namna hiyo tu, namna hii tu, hamasa tu namna hii, tunafika robo finali. Je, ingekuwa bora zaidi, Sheikh, kama ninavyosema.
Ndio tunavyosema.
Kwa mwalimu ana pointi, ana maana akazungumza.
Lakini Mkaba tu wanasema ligi hii ndio Yanga ameenda kucheza finali ya shirikisho.
Isipokuwa
Ligi hii Yanga ndio amecheza robo finali ya klabu bingwa.
Ali tenga kuuliza. Tuangalie hawa wanaifanikiwa sababu ya ligi hii au ubora wao.
Bora wao.
Yaani kwamba wao wame, sababu mpaka wanasema kama ligi hii, tazama Stephen Aziz Ki, Mayele kipindi kile quality yake, si ndio? Mbona ku. Na mara nyingi ligi, yani ligi si kipimo cha timu kufanya vizuri sio kimataifa. Yaani inategemea mfano kama kwa timu kubwa hizi, yaani ligi sio kipimo chao kwa hizi timu kubwa. Lakini kuna timu zikifanya vizuri mashindano ya nje, hapo unaipa nafasi ligi. Mfano ingetokea kina KMC hawa ndo wanaishia group stage, sijui wakina sijui Namungo nani, ningesema hii ligi kweli ina ubora. Mfano hai South Africa, ukitoa zile timu kubwa zile, kuna nani Stellenbosch, ndio ni mdogo tu, si au Chipa sijui si TX Gala au Galaxy ni wa wapi kule Botswana,
Silver. TC Galaxy. Pia wanaye Galaxy kwenye ligi yao.
yupo kule naye asha kuingia kwenye makundi, si ndio? Kuna kina Marumo. Sasa hawa wanafanya kuonyesha kama ligi yenu ina ubora kiasi gani. Mfano kama Algeria kuna huyu MC Alger, sio mkubwa, kuna MC Alger sijui nani. Yaani hawa ni kuja kuja wanafanya kuonyesha ligi yenu ina ubora kiasi gani.
Morocco sema ameongezeka FAR Rabat.
FAR Rabat mbona vizuri kama si Morocco, Wydad Raja katoka makundi jua ambaye alikuwa kundi moja na FAR Rabat.
Wydad hajashiriki. Ndugu wale.
Katolewa makundi, kabaki nani FAR Rabat kaingia. Kuna Berkane huko hajafunga hata mechi moja huko. Yaani kuna timu ambazo hatujawahi kuzijua ukubwa, yani hatujawahi kuzisikia, zinakuja zinaonyesha vitu. Hapo unasema hapo kweli hapo kuna ligi na ubora. Lakini ku maintain kwa mkubwa peke yake kuna udhaifu pala. Sio nzuri. Ndio maana link ya ligi ya wapi ya Ujerumani sio nzuri imesogea baada ya kuna hatua ilifika Timu kama sui ngapi za Ujerumani zote ziliingia kwa mastaa bora. Kwa hiyo zilifika mpaka robo finali. Zote. Timu mpaka sui Hamburg mpaka Schalke 04, yaani unashtuka hiyo. Kwamba sio Bayern tu peke yake. Acha mfano hai. Ligi ya Uingereza ali ilikuwa ni ligi ambayo ina ushabiki toka miaka 96 huko. Lakini haijawahi kuwa ligi bora. Imepata ligi namba, yani imepata ligi bora duniani. The first time kuanzia miaka 2020. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya kubadilika mabingwa wa Champions League. Yani baada ya kubadilika kwamba tumezoea kwamba kila mwaka Manchester, Liverpool kuanzia miaka 90 huko. Ikafika pindi ikabadilika ile hali, ikawa sasa Chelsea inabeba Europa League, Champions League, City inaingia nusu finali, wa maintain ile, wa maintain. Arsenal kacheza finali. Kwa hiyo ndani ya nchi yenu nyinyi, ndani ya ligi yenu mmetoa timu takriban 6.
Cheza finali.
Zote zimecheza finali ya Champions League. Kwa hiyo nyinyi hamjabahatisha, imefika hapa kwa ubora wenu, yani kutokana na ubora wa ligi yenu ndio mmefika hapa.
Ila anakuja wa moto.
Ndio hivyo hivyo kwa Spain, hivyo hivyo Spain, wala Sevilla na maintain huko, Europa League, Madrid, Barcelona, Atletico. Ushaanza ule kwa kipindi kwa Valencia aliingia finali mara mbili mfululizo. Kuna kipindi wacheza finali wenyewe kwa wenyewe wa Spain. Ambacho kitu
Mbili, cheza finali mbili.
aliyokifanya Uingereza wakifanya mara hizi mbili tu, 2008 na 2021 Chelsea na Man City. Lakini Spain washafanya, Madrid yacheza na Valencia, Madrid yacheza na Atletico Madrid. Ushafahamu vizuri eh? Wafanya hivyo Italiano miaka nyuma, Milani na wakati Uingereza hawafanyi hivyo vitu. Lakini walivyoanza kufanya hayo mambo sasa, kubadilisha sasa, yani kubadilisha kwamba wanafanikiwa Ulaya sio tu Liverpool peke yake na United, hata wapi anakuja anafika mbali, manusu, marobo, anafika mara kwa mara. Ilifika pindi nusu finali timu tatu za Kiingereza, robo zinaingia timu nne za Kiingereza mpaka zakutana kwa wenyewe, wakasema sasa hawa habahatishi, hawa ligi yao bora. Na kweli West Ham akachukua Conference League, ni Conference League. Kachukua West Ham Conference League.
Baada ya miaka mingi kuchukua UEFA.
Kamfunga nani? Kamfunga Fiorentina.
Italy.
Umefahamu vizuri hiyo? Kwamba hajabahatisha ya watu. Finali nyingi zimechezwa hapa Uingereza toka 2016 Uingereza wacha finali za Ulaya 2016. Europa League Liverpool 16. 17 akaja sui akachukua Chelsea akamfunga Arsenal. Unacheza Europa League Arsenal na nani na Chelsea. 18 Liverpool anaingia finali ya Ulaya. Umesahau? 18. 17 alichukua nani? 16 alichukua nani leo? 16 15 alicheza Liverpool finali. 16 akachukua Man U Europa League. 17 Arsenal na nani leo?
Chelsea.
Na Chelsea. 18 Liverpool anacheza finali na nani leo? Ya nini ya Champions League. Si ndio? 18. 19 anakuwa nani? Anakuwa bingwa wa Champions League Liverpool. Huyu umeona 20 ndio akapumzika 20 nafikiri sio sio nani sio tena finali Europa League nafikiri 20 alipumzika. 21 Chelsea na Man City tena finali. 22 walipumzika. 23 Liverpool na naniliu tena na Madrid finali. Umeona? Toka 2016 watu wacheza finali tu. Tena tofauti tofauti. Kashaingia finali Man City humo, kashaingia finali Man U na kachukua Europa League, kaingia finali Arsenal, kaingia finali Liverpool, kaingia finali Chelsea. Timu ngapi zote? Hapo ziko nini, kuna nini kwa top 5 zile zimekaa pale juu. Wako nao habatishi. Hawa ndio ligi namba 1 sasa hivi kwa ubora duniani. Ndio amekaa pale wa Spain nani wa Uingereza. Lakini toka mwaka 96 wafanyaji wanasifiwa, yani wana hamasa ligi yao. Kuna sisi ili tuthibitishe ubora wa ligi yetu, tuone sasa sio tu Simba peke yake. Nasema mwenyewe unasema akifika tena kwa mnamwombea dua maki. Maki kama hapa sasa kwanza hapa robo basi baba tunaomba dua sasa kwenda nusu. Maki sio kama uhakika tunaomba dua manake. Ndio ayo hapa kidogo kipa na Stellenbosch. Sasa na Stellenbosch kidogo at least.
South Africa
Na timu yenyewe Stellenbosch at least. Kuna magoba Al Masry na magoba na nili ule ASEC Mimosas. Maki naye haitabiriki mechi itakuwa. Na hata ikifika nusu pia bado tena kuna mashaka sababu kuna kina Berkane, kuna kina Zamalek huku. Pia naomba tena dua. Sio umefahamu vizuri? Kwa sababu tuna mashaka bado. Lakini itakiwa tuone sasa hivi kwenye hii robo finali ya shirikisho, kwa sababu ndo kombe ambalo sasa hivi kiangalia naona kama ama timu tafu nyingi hamna.
Ndio tutaka tuone kwamba sasa robo kama hii tena basi hata Azam naye kadumbukia humo, Biashara na yupo upo, Coast na yupo, Coast mapema tuka kabwagwa.
Coastal Union kaenda safari moja na Bravo.
Kwa maana yake sisi kuna mtu ndo yani mtu wa kwanza tukiingia kipointi zetu atushike kifua ili nafasi hizi nne ni Simba Sports Club. Ndio yeye katika miaka yote ambayo alishiriki mashindano haya ya kimataifa ya CAF, yeye ndio Afrika.